Kazi yangu kubwa mimi ni kulea watoto, kuwafundisha katika vituo vyetu, maadili, tabia, kila kitu kinapatikana hapa Aira. Zaidi tunawakaribisha wazazi walete watoto sehemu salama, kwa sababu tunaangalia sana maadili na tabia za watoto pamoja na ukuaji wao. Pia katika kazi hizi changamoto zipo, kwa sababu tunapotoa elimu kwa watoto, muda mwingine inatulazimu tutoe elimu pia kwa wazazi, kwa sababu unaweza ukakuta mzazi ana uelewa wa jambo fulani lakini lingine halielewi. Lakini katika malezi ya watoto kunahitaji ushirikiano. Ninapoona changamoto kwa mtoto, huwa namtafuta mzazi, naongea naye ili kuhakikisha mtoto anaepukana na changamoto. Lakini pia katika mazingira, sasa hivi kumekuwa na uhalifu mkubwa juu ya watoto. Majanga yanawapata watoto, wanabakwa, wanalawitiwa. Lakini yote hayo tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kulinda haki ya mtoto na kumlinda mtoto. Hivyo shime, wazazi, walezi wote kwa ujumla, tufuate utaratibu ambao unampendeza Mungu. Pia tuwatengeneze watoto katika maadili ya kuheshimu Mungu katika imani mbalimbali. Hiyo pia itamjenga aogope mambo ambayo hayafai, hata akiyasikia kwa watu au kwa namna nyingine. Mtu huyu, unajua mtoto unapomwambia kwamba ukifanya jambo hili baya unamkosea Mungu, anakuelewa kwa haraka sana. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya mtoto kuwa na hofu kwamba kumbe Mungu ndio kila kitu, kwa hiyo natakiwa nimheshimu, na kwa kumheshimu inabidi niepuke hilo. Kwa hiyo katika mambo hayo yote tunawafundisha watoto. Wazazi tunapenda sana nao wawe karibu katika malezi yao na kuwafundisha watoto mambo mazuri. Sio mzazi anakuwa wa kwanza kuonyesha maadili kidogo si mazuri kwa mtoto. Mtoto atafuata vile unavyofanya. Mfano sasa hivi unakuta mzazi anaenda kwenye burudani ambazo zinamfaa yeye, lakini pembeni amemshika mtoto. Kuna ule utaratibu wa kucheza mitaani wazazi. Mzazi anayejielewa hapaswi kuvua nguo mbele ya watoto, kucheza hadharani mbele ya watoto. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kubwa sana ambayo watoto wanakopi. Hata wanapofika kwenye vituo vyetu unakuta mtoto anaingia na tabia ambayo ukimuuliza umetoa wapi, anakuelekeza. Anakuambia kabisa tulienda na mama au tulienda sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nashauri wazazi, mnapoenda kwenye starehe ambazo ni za kwenu binafsi, epuka kuongozana na mtoto ambaye hatajifunza mazuri kule uendako. Nafasi ya mtoto na michezo ya mitoto inapatikana katika shule na sehemu mbalimbali ambazo ziko salama. Hususan ukimleta mtoto Aira Daycare Center and Nursery, utakuwa umemleta mtoto sehemu salama. Tuko vizuri. Aira iko Ukonga, wilaya ya Ilala, Mzambarauni. Sisi tuko hapa tuna zaidi ya miaka 5-6. Huduma yetu ni malezi ya watoto katika nursery and daycare. Namba zangu za simu ni 0744 72 87 41. Muda wowote, saa yoyote unapohitaji mawasiliano na mimi, karibu. Karibu tukuhudumie. Aira Daycare Center ni kila kitu katika malezi ya mtoto wako.